Jina naitwa Rashidu Rashid, mkurugenzi wa kampuni ya Mkombozi Furniture. Leo mashallah tumezindua kiwanda chetu. Naweza nikasema ni kiwanda kwa sababu furniture ambazo zimezalishwa hapa zimetokana na product ambayo imetokana na Arusha. Kwa hiyo hii duka lipo Sakina Darajani. Tumekuja kuzindua hili duka ambalo linauza furniture tulizotengeneza wenyewe. Target kubwa ni kuwasaidia wote wapambanaji wenye kima cha chini. Kama una mtaji wa kuanzia 500,000 nataka ufungue ofisi, usishindwe kufungua. Njoo kwa Mkombozi Furniture Sakina Darajani ufungue ofisi. Kwa hiyo usije ukaona vitu ni vikali ukadhani bei itakuwa kali kulingana na vitu. Hapana, tunahitaji tuifanye Arusha iwe kama China au Dar es Salaam. Watu wengi wanatoka hapa wanasafiri kwenda Dar es Salaam kutafuta furniture, wengi wanasafiri wanaenda Nairobi, wanaenda China, lakini tumeileta China ndani ya Arusha kwa sababu tumezindua kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha meza za ofisi, kinazalisha furniture za ndani, kinazalisha partition za ofisi kwa gharama nafuu. Pili, tutakuja kuwazalisha vijana ambao watapata ajira kutokana, kwa sababu nimefanya investigation Arusha hamna productivity ya kuzalisha furniture kama za China ambayo inatokana na mikono ya Watanzania. Nyingi zinaimportiwa kutoka China, zinaimportiwa kutoka Malaysia na Uturuki, ambazo unakuta gharama yake inakuwa juu kwa sababu ya importation. Tunahitaji kuzuia importation na to increase exportation, tuweze kuuza na sisi kwenda Kenya, Nairobi na hapa hapa Arusha tuweze kupata mapato, tusitegemee madini na utalii tu, bali tutegemee na furniture kama China. Foshan, nilisafiri kwenda Foshan nikagundua furniture zinazalishwa nyingi na zinauzwa China, na uchumi unaosupport China mwingi ni furniture. Ndio maana unakuta wana export nchi nyingi Afrika. Kwa nini na sisi tusiwe kama wa China? Kwa hiyo hiyo program nimeanzisha na nipo na bosi wangu mheshimiwa, hii tutaenda nayo. Tunahitaji kuwasupport vijana, especially tunahitaji kuwasupport vijana waweze na wenyewe kujikimu kiuchumi, wawe na ujuzi wa kuweza kuzalisha kama Mkombozi. Yote nilianzia Dar es Salaam, ni baada ya kutoka chuo sikutegemea ajira. Baada ya kutoka chuo sikutegemea ajira, sijawahi kuajiriwa mimi. Ila japo nilishinda, nilisoma advanced diploma ya shipping and port management. Baada ya hapo nikaamua kwenda kujiajiri mwenyewe nikiwa nauza used furniture. Nimeanza kwenye kununua minadani vitu, lakini baada ya kufanya investigation nikajua hawa hizi meza wanatengenezaje wa China, na mimi nikawa naingia kwenye online nasoma namna gani nitawezaje kutengeneza. Baada ya kupata hela yangu ya kwanza kidogo, nikasafiri nikaenda China, nikaweza kujifunza baadhi ya Wachina wanavyotengeneza. Nikaja hapa hapa Tanzania nikaanza kuzalisha na nikatafuta ma sponsor ambao naweza kufanya nao kazi kwa upatikanaji wa material. Nishawafundisha watu wengi Dar es Salaam, watu wengi wanauza furniture kupitia Mkombozi Furniture, lakini ni uthubutu ambao umetokana na vijana. Vijana ukitoka chuo usitegemee zaidi ya ajira, jua namna gani utaweza kujikimu kiuchumi na utawasaidiaje wengine.
Cha kwanza kwa vijana wapambanaji, hii ni motisha na chachu ya wao kwenda kupata pia fursa. Kitu kama hichi na tena kimefanywa na kijana, hiyo inaweza kuonesha ni jinsi gani mwamko wa vijana umeweza kulalia katika fursa, haujalala katika vitu vingine. Kwa hiyo vijana hii wakaichukulia kama chachu, lakini pia wasisite kufika kuona namna gani wanaweza kuwa sehemu ya hii shughuli, kwa sababu mimi naamini lengo ya Mkombozi Furniture kufunguliwa hapa, hata wakati mara ya kwanza tunazungumza nilikuwa namwambia hivi, unajua bana, ukileta huku hivi wakina mama watauza chakula hapo ofisini, watu watenda chakula watapata, watu wa hivi watapata, vijana wetu watapata. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana.